Hatimaye imefika. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu tunaweza kukifanya kwamba sisi tunaenda kuchukua ushindi wetu, tunamaliza, tunarudi nyumbani. Leo tunacheza fainali tarehe 11 tutakabidhiwa kombe letu, tunakaa tunatulia hapa. Kinachotakiwa kwamba baadaye inabidi afunge safari kwenda Zanzibar kucheza mshindi wa tatu na wanne. Yeye Simba baada ya mechi kuisha watembee kwa mguu kutoka hapa mpaka Zanzibar, alafu akacheze mshindi wa tatu na wanne.
Ikitokea ndo Yanga
Yanga hawezi kupoteza mechi ya leo hata siku moja.
Anasemaje huyu? Yanga
Hawezi kupoteza mechi.
Wewe
Yanga hawezi kupoteza mechi kutokana na kikosi nilichokuwa nacho.
Wewe unakumbuka mimi nilikupiga 6-0.
Wewe Mwaka gani?
Mwaka gani unauliza? Kumbuka ni mwaka gani?
Ndo nauliza mwaka gani? Mwaka gani?
Ilikuwa ngao hii.
Mwaka gani?
Unajisaulisha? Hata wewe sasa subiria, haina kusema mwaka gani.
Mwaka gani? Ala, shida ni kwamba kitu kimoja inabidi tujue mwaka, kwa sababu jua unapotaja kitu ambacho kwamba ulikujazaliwa unakuwa kwamba uitendei haki kabisa.
Wewe una miaka mingapi hapo ulipo? Umeanza kushabikia Yanga ukiwa na miaka mingapi?
Mimi niko tumboni mwa mamangu.
Aha. Basi kumbe tayari kumbukumbu unayo. Mimi nataka kuniambia.
Kwani mzee Mashuka, wewe uogopi kama kombe bado analo?
Nani?
Wewe uogopi?
Kombe?
Bado analo.
Kombe la penalti.
Inakuwaje basi?
Ile kombe la penalti.
Mtoto wa majuto unamsikia tena na
Huyu sikiliza, huyu mtoto wa majuto. Huyu hapa yuko sawa kwanza kisaikolojia. Unasema hujasikia au hauna kitu ufahamu?
saikolojia uko sawa.
Nipo sawa. Nipo sawa. Nipo sawa. Nipo sawa.
Kisaikolojia, ngoja labda nimrudie mimi labda wewe hakuelewi. Huyu hapa ngoja tuachane naye kwa sababu kisaikolojia hayupo sawa.
Sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Anaenda uwanjani, ana kocha mgeni, anaenda uwanjani, ana wachezaji wageni, anaenda uwanjani hajui watacheza vipi dabi, hawajui dabi. Anaenda uwanjani wachezaji ndio kama hivyo mimi naenda uwanjani tayari na kocha mwenyeji, naenda uwanjani na wachezaji wenyeji wanaijua dabi. Naenda uwanjani na mashabiki bora ambao wameongoza kwa kuingia uwanjani msimu uliopita. Kwa hiyo sasa mimi naenda kwa kujiamini 100%. Na nikisema kwamba kitu kimoja kwa najiamini, nina wachezaji wawili. Na wachezaji hawa ikitokea dabi yoyote lazima watie goli, ambao ni Prince Dube na mtu anaitwa Azizi. Akitokea hapo kimemona mpaka na Dar es Salaam. Hakuna mechi ambayo amecheza hajawafunga Simba goli. Kama kuna mechi amecheza hajawafunga Simba goli, aeleze hapo.
Unamwambia nini kuelekea katika mchezo wa
Acha msingi ni kimoja tu kwamba mimi ninachomwambia waanze kuandaa nauli za kwenda Zanzibar kucheza mshindi wa kwanza na wa pili. Wa kwanza, wa mshindi wa tatu na wa nne. Yaani waanze kuandaa nauli kwenda Zanzibar kucheza mshindi wa tatu na wa nne.
Namsikia mtoto wa majuto.
Mimi namsikia vizuri. Mimi ni la kumwambia kwamba siku zote yani mtoto akionyea mkono hawezi kukazwa. Sasa wewe tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa jambo yote na unapojinadi tukutane hapo kwa Mkapa.
Saa moja
Na ubaya sasa hivi ni ubwela.
Ubaya ubwela, lakini wasema kutafsiri, yani kwamba tabu bado iko pale pale.
Yaani
Ndio maana ubaya ubwela, tabu bado iko pale pale.
Tabu gani hiyo tena?
Hiyo tabu ya kwanza, yani mateso aliyopata msimu uliopita yanajirudi tena msimu huu.
Kwa hiyo kama ubaya ubwela au tutu ubaya.
Yaani ile pale ubaya ubwela, mateso aliyokuwa anapata msimu uliopita bado yanaendelea na msimu huu.
Bado yanaendelea?
Na msimu huu.
Na kitu labda cha kuambia.
Acha kuambia wakina nani, wana Yanga au wanani?
Wana Yanga.
Wana Yanga ni kwamba kitu kimoja kwamba yani waingie uwanjani wakiwa na furaha zote na watatoka na furaha na tunarudi na ushindi. Sisi tunasema hivi, mechi inaisha leo tarehe 11 tunakabidhiwa kombe.
Tarehe 11
Tunakabidhiwa kombe. Azamu nani? Nani? Sasa kama Zanzibar kanishindwa hapa kwa Mkapa atakuja kuniweza?
Unaona pale mpaka jioni.
Sasa jioni lakini tumefanyaje? Wakususa wale wanaosusa kwa wanaosusa. Kuna mtu alisusa medali Zanzibar. Kuna mtu alisusa medali Zanzibar. Asije akasusa na hapa kwa Mkapa. Asije akasusa na hapa kwa Mkapa. Nakwambia hivi, alisusa medali Zanzibar. Asije aombe apite, anaongoza moja. Anaongoza moja. Kafunga nani yule wanamuita? Yule nani? Anaitwa nani? Sila. Sila ndo kafunga. Kwa kwamba cha msingi ni kimoja tu, kwamba tukubaliane kwamba kitu kimoja, yaani wana Simba tuwajiandae kisaikolojia, baadaye wanapigwa.